Manara huyu huyu aliwaita, alitoa ahadi na kuwaita mashabiki wa Yanga wote ni machizi, kasoro baba yake na nani? Na mzee Kikwete. Na kamwe hatashabikia nini? Hatashabikia Yanga.
Hata afya zipo.
Hata afya zipo. Sasa hivi ameshakufa, amezikwa. Si uko Yanga? Kwa hiyo wewe maneno ya Manara wewe achukue tu, huyo ni mlopokaji, mlopolopo, mimi namuita mlopolopo. Sisi Wazalamu tunasema mlopolopo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza hajui mpira na hajui nini maana ya neno dabi. Na ndio maana anakuwa mtu wa miamko miamko. Timu inapokosa matokeo huwa huku wakati huko kwetu alibebaga mpaka TV. Simba tunaokosa ubingwa alibeba mpaka TV akaenda nayo wapi TFF. Ule ni ujinga. Ina maana sio mtu wa mpira. Umeelewa? Ukiwa mtu wa mpira unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Umeelewa? Uvumilivu. Sasa Haji Manara uvumilivu ana. Mimi naamini anatafuta sababu, sawa, ya kuuacha usemaji.
Sikarudi jana tu.
Nakwambia anatafuta sababu ya kuuacha usemaji wa mpira Tanzania. Anataka kurudi kwenye siasa. Sababu ndio hii anaitafuta. Umeelewa? Kwa sababu kwa mtu anayejua asili ya dabi, uwezi ukachukua tu umemfunga Kaizer Chiefs goli 4, basi ukasema na Simba unaweza ukaja ukamfunga goli 4. Au Simba eti kamfunga sijui timu ya Egypt goli 5, basi atakuja atamfunga na Yanga goli 5. Simba na Yanga ukiona mtu anafungwa goli nyingi, tafsiri yake sio mpira tu peke yake, kuna mambo mengi. Sawa? Ndani ya nini? Ndani ya hiyo mechi. Simba 2012 anamfunga Yanga goli 5. Alifukuzwa nani unakumbuka? Mchunga pamoja na kina Kifuku.
Ndio.
Na wachezaji takriban 14.
Wakata kabisa pale.
Umeelewa? Simba anamfunga tena Yanga goli 4, anarudia FA ya kina Miquissone na kina Chama.
Wei,
Sawa? Goli la kwanza anafunga Flago Oliveira, goli la pili anafunga nani? Anafunga Jose Luis Miquissone, goli la tatu anafunga Chama, la nne anafunga Mzamiru. Hiyo kumbukumbu unaenda kamuulize Manara kama atakupa. Umeelewa? Ni vitu vidogo vidogo tu vya hapa. Kwa Manara hajui maana ya asili ya dabi. Dabi ina tradition, ina nini? Na ina science ya mpira. Yaani ina custom zake. Ina asili. Alafu ina science ya mpira, ndio dabi ilivyo. Kwa hiyo mara nyingi viongozi wa Simba na Yanga huwa wanatumia mechi ya dabi katika kurekebisha mambo yao. Umeelewa? Katika kuweka mambo sawa ya uongozi. Kutoa uongozi fulani kwenye nini? Kwenye timu na kuweka uongozi fulani kwenye timu ni dabi. Dabi imemtoa Mchunga. Na dabi ina uwezo wa kutengeneza maisha ya mchezaji na viongozi ndani ya dakika 90. Na ina uwezo wa kuharibu maisha ya mchezaji pamoja na viongozi ndani ya dakika 90. Ndio dabi ilivyo. Kwa hiyo huyu yeye anataka aitumie dabi ili kuondoka kwenye uongozi wa nini? Uongozi wa Yanga. Umeelewa? Na alafu anatafuta kiki. Yaani anatafuta kiki aanzie. Unajua Manara tangu afunguliwe hajui aanzie wapi ili arudi katika tasnia ya usemaji wa mpira wa Tanzania. Sababu tasnia ya mpira wa Tanzania katika usemaji imebadilika. Umeelewa? Kwa hiyo anatafuta aingeje. Yeye alizoea usemaji wake wa kuwekewa mimaiki. Ajaziwe pale afanye place. Sasa hivi usemaji uko tofauti. Kwanza usemaji wa sasa hivi unahitaji afya. Uwe na nguvu. Uwe na afya bora. Na ndio maana alivyoanza tu umemsikia, mimi nina afya nzuri, na uwezo wa kuongea lisali moja. Wewe umekaa hapa hapa, nishaongea na maiki ngapi mpaka sasa hivi?
Hiyo karibia 10.
Umeelewa? Hii ndio afya. Ndio maana nikakwambia kazi ya usemaji wa sasa ni kazi na afya. Ni usemaji unaohitaji uwe na afya njema. Kama afya yako wewe mgogoro mgogoro, uwezi ndugu yangu.
Yake mgogoro.
Manara anaweza akatembea hapa na Buguruni kwa miguu huku anapiga hamasa. Wewe tu kwa uhalisia anaweza? Hawezi. Kwanza ni mtu wa kunata, mtu wa kujisikia. Hawezi kutembea na miguu, alikoge vumbi hapo. Lakini wenzie alikamwe, umeelewa? Ahmed Ally, hiyo kazi wanaiweza kuifanya. Wanaifanya, wanapiga hamasa na vispika, wanatembea. Wanawatembelea mashabiki. Wewe ushawahi kukutana na Manara yuko na mashabiki, yani katoka akatembelea tawi au nini? Ushawahi kuona? Yeye Manara kwenye kama hivi kwenye ofisi, ma place place haya ndo kazi yake. Klabuni wapi? Lakini kumuona Manara atembelee hivi washabiki kama vile Ahmed Ally anavyofanya. Leo ninavyokuambia yuko Buguruni. Jana juzi tulikuwa naye Mwembe Yanga. Jana tulikuwa naye kwenye hamasa za kutoa damu hapa Karume. Manara ile kazi haiwezi. Ukipata klipu hiyo, Manara yuko na mashabiki anazurura mtaani. Njoo nitakupa mimi. Nakupa laki. Umeelewa?
Na hili swala la kuahidi wachambuzi wa nani? Wa Wasafi au waandishi wa habari wa Wasafi, kwani wale wa kuangapsua 4 anaweza akaikiwa milioni 4 na GSM, peleka propaganda hii ili wapate promo. Unajua sasa hivi huwezi ukapata promo. Yaani anatafuta promo ya kuwavuta watu wa Yanga kwenye Yanga siku ya Mwananchi. Kwa sababu kashaona mpaka sasa hivi imedolola. Inayozungumzwa ni Simba Day tu. Itazungumzwaje sasa Yanga siku ya Mwananchi? Umeelewa? Ndio anatafuta kiki ya kuingilia kwamba katafuta kiki zote kakosa. Wewe umeambiwa nenda kapiga hamasa ya siku ya Mwananchi ambao ni tarehe 4. Ukitoka hapo tarehe 8, siku na siku 4 hapa utashindwa kupiga tena promo. Lakini kwa nini karuka kaikimbilia moja kwa moja tarehe ngapi? Angalia hata maongezi yake, lawama ni nyingi kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu anajua mashabiki wa Yanga sio watu wa kwenda mpirani. Hivi siku ya Mwananchi au Simba Day kuna haja ya kupiga promo kubwa? Kila mtu anajua sikukuu. Hivi sikukuu ya Idi kuna haja ya kuitangaza sana sikukuu ya Idi? Kila mtu anajua kuna sikukuu ya Idi. Kila mtu anajua kuna sikukuu ya Christmas. Kila mzazi atatafuta hela, aende akope, aibe, aende akatafute nini? Nguo za sikukuu kwa ajili ya watoto wake. Yaani hiyo ni nature, inaeleweka kwamba siku ya sikukuu mtoto atakuwa avae nguo mpya, ale pilau, ale biliani, ale nini. Na umpe hela aende akaenjoy. Kwa hiyo siku hii haihitaji promo. Na hata Ahmed Ally huwezi ukamsikia eti, oh, nunueni tiketi. Tunafanya hamasa tu matukio yetu kuelekea kwenye nini? Matukio ya kijamii kuelekea kwenye Simba Day. Lakini mwana Simba yote anajua. Umeelewa? Anajua nini maana ya Simba Day. Umeelewa eh? Na yeye Manara anatakiwa watu wa Yanga wajue, mashabiki wa Yanga wajue nini maana ya nini ya siku ya mwananchi. Umeelewa? Sio kupiga piga kelele. Anatakiwa apige kelele kuhusu siku ya mwananchi, sio kuelekea tarehe 8. Huku tarehe 8 kaona mijitu ya Yanga haiwezi kunisikia nikiwaambia siku ya mwananchi. Ngoja niwaongopee kuhusu dabi kwa sababu malimbukeni wa nini? Wa kuifunga Simba goli nyingi. Ndio maana umeona wameweka mabango mpaka mivitenge yao ile wameweka goli 5 mle. Wameweka 5, anakuambia sijui goli 5. Ni malimbukeni. Simba kashampiga Yanga 6, kashampiga 5 mara 2, kashampiga 4, 4 4 mara kibao. Kina Dua bin Said, kina Dua Dichumi la kipindi kile. Umeona Simba kaekaeka kwenye jezi au wewe nitajie club Liverpool sikamfunga Manchester 7. Umeona jezi za Liverpool msimu uliofuata kaeka 7 7.
Hapana, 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 sijaona. Sijaona.
Umeelewa? Bayern Munich kamfunga nani? Kamfunga Barcelona goli 8. Umeelewa? Umeona kaandika 8 8 kwenye nani yake. Ule ni ulimbukeni na ushamba. Timu kubwa haiwezi kafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kile alichokiongea yeye kwanza akumbuke. Anadhani anamjua vizuri Hassan Dalali. Na Hassan Dalali ndo mwenye timu yake sasa hivi. Yeye kama alikuwa anajua ile Simba hilo alilokuwa anaihujumu Simba, slogan ya nguvu moja imetolewa katika katiba ya Simba. Ajue kwanza katiba ya Simba sasa hivi slogan ya nguvu moja imerudi ndani ya katiba ya Simba ya 20 20 ngapi 24 25. Sio, umeelewa? Sasa hivi Simba ni kitu hichi. Hakuna mamluki atakayeweza kuongwa mle ndani au wachezaji mle mamluki wote tumewaondoa. Sasa hivi mle kuna maingizo mapya, kuna wachezaji wapya wanahitaji mafanikio ya kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Yaani hilo alitambua. Hapo timu ana Hassan Dalali. Na Hassan Dalali ameongoza Simba miaka 8 hajawahi kufungwa na Yanga. Hassan Dalali tangu awe mwenyekiti wa Simba hajawahi kufungwa na Yanga, hilo alijue. Na hajawahi kukabidhiwa mechi ya Simba na Yanga. Yanga akapata matokeo. Amekaa mwenyekiti miaka 4 mpaka 5. Mechi zote kapotea Yanga. Pamoja Simba ilikuwa na kikosi cha kawaida. Umeelewa eh? Haina pesa, wao wana manja, lakini Yanga alikuwa anapotea tu. Kipindi cha Hassan Dalali. Hassan Dalali sio mchezo. Akakabidhiwa mechi tena ya Kigoma finali kama unakumbuka. Sawa eh? Mzee Mpili akakabidhiwa timu na Yanga, Hassan Dalali akakabidhiwa timu na Simba. Alitoka Mzee Mpili kule. Sasa Hassan Dalali alimwambia njoo Kigoma. Kwa hiyo wana Simba wasitishike na maneno ya Manara. Manara anatafuta kiki. Sawa ya kuibrand timu yake kwa sababu huwezi ukaibrand Yanga au hawezi na yeye kujibrand. Manara kama Manara kujibrand asipohitaji Simba. Kwa sababu Simba ndio ilombrand Manara. Kwani Manara yeye alikuwa CCM? Alikuwa mmoja wa vijana huyo. Wewe ulikuwa unamsikia? Ulikuwa unamjua Manara? Ameanza kujulikana Manara baada ya kuja wapi? Sikuja Simba. Kwa hiyo hawezi, yani brand yake ameipata kupitia Simba. Na hata sasa hivi bado, kwa sababu brand yake imeshuka, anataka akue kupitia Simba. Na ndio maana anahitaji Simba, anahitaji dabi tarehe 8. Lakini mimi namwambia hizo milioni milioni ataenda kuwapa kweli Wasafi. Kina Kitengo wasubirie milioni zao. Yanga anakufa hii mechi. Anakufa tena zaidi ya goli moja.
Yanga itachukua ubingwa mpaka 2030. Anairudia kila mara na leo amerudia tena kwamba anasema kwa Yanga hii anavyoiona bado hajaona kuna klabu ya nchi hii ambayo inasogelea level ya kunyang'anya kombe kwa miaka iliyobakia mpaka 2030. Simba mna cha kusema hapa?
Kwani Manara ashatoa ahadi ngapi? Simba alituahidi miaka mingapi?
Hapa 10.
Si miaka 10. Tumechukua miaka 10.
Nasema kaondoka nayo ile kaenda nayo.
Aondoke nayo yeye nani? Yeye Mungu.
Tangu muondoka amechukua ubingwa.
Yeye Mungu.
Na Yesu Mungu.
Umeelewa? Yeye aliahidi huku Simba inachukua miaka 10. Hakusema kwamba Manara Simba chini ya Manara. Alisema Simba inachukua miaka 10. Kwa nini aseme Manara mimi nitachukua ubingwa na Simba miaka 10? Kasema Simba itachukua ubingwa miaka 10. Back to back. Tulichukua.
Hapana.
Manara huyu huyu alitoa ahadi kwamba Liverpool kama atafanya comeback kwa Barcelona, yeye atavaa jezi ya Yanga na ataenda kupiga deki pale jengo la Yanga. Liverpool si alimtoa Barcelona, alienda alifanya hiyo.
Ufanye.
Manara huyu huyu aliwaita, alitoa ahadi na kuwaita mashabiki wa Yanga wote ni machizi, kasoro baba yake na nani?
Mzee Kikwete.
Na mzee Kikwete. Na kamwe hata shabikia nini?
Yanga.
Hata shabikia Yanga.
Hata afya zipo.
Hata afya zipo. Sasa hivi ameshakufa, amezikwa. Si uko Yanga? Kwa hiyo wewe maneno ya Manara wewe achukue tu, huyo ni mlopokaji, mlopolopo, mimi namuita mlopolopo. Sisi Wazalamu tunasema mlopolopo. Umeelewa eh? Yeye ajue kabisa ubaya ubwela msimu huu. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta.
Kweli?
Ukipita gate kuu tunaingia gate kuu.
Kweli?
Na mageti yale ya nyuma yote yamepigwa sili. Umeelewa? Na sheria TFF hii wanaipitisha. Ukiruka ukuta unanyang'anywa point 3. Umeelewa?
Wewe nani na
Wao kama wanaume wapite gate kuu, yani wafuate kanuni za mpira. Umeelewa?
wewe bingwa wao una
Yaani ubingwa wa michongo michongo, mambo ya michongo michongo. Yanga hawezi kumfunga Simba. Simba ikiwa katika slogan yake ya Simba nguvu moja. Viongozi wa Simba wote wakae wawe kitu kimoja kuelekea kwenye dabi. Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba. Na ndio maana Simba hata iwe na timu dhaifu ya kiasi gani, Yanga awe bora vipi, lakini Yanga uwezo wa kumfunga Simba hana. Umeelewa?
Bwana GB analihutubia taifa. Kwangu mimi ni hutuba kabisa ambayo au dawa, anatoa dawa kuelekea tarehe 3, lakini pia anatoa dawa kuelekea tarehe 8. Yeye kwake anaamini kwamba Manara anajitafuta tu, anatafuta nitoke vipi. Kwa hiyo kwa kutumia jina la klabu ya Simba anaweza akajipata. Ili sasa la mpira hili. Tasnia ya habari ya vilabu kwa sasa imechukuliwa sana na kina Ahmed Ally, kina Hashim Ibwe, kina Ally Kamwe, hiyo generation. Unafikiri kwenye hichi kiwanda cha usemaji mpira wa nchi unamhitaji bado Manara?
Yaani Manara yeye alitakiwa labda arudi kwenye siasa, sio mpira. Nilishazungumza mpira, usemaji wa mpira wa sasa tofauti na usemaji aliyokuwa yeye miaka miwili nyuma. Sasa hivi kuna vizazi vipya. Usemaji wa sasa hivi unahitaji nguvu, sio usemaji wa kuletewa mama Mike ya kwenye meza. Usemaji wa sasa hivi unatakiwa utoke nje, ufanye hamasa nje. Ndio mpira wa sasa hivi unavyotaka. Hashim Ibwe ana miaka mingapi?
Michache sana.
Wote wale ni below 40, wote. Hashim Ibwe, ukija Ally Kamwe, ukija yule Zakazakazi, ukija nani Ahmed Ally, wote ni below 40. Manara wewe above 40. Si miaka 50 na ameshazeeka. Haya mambo yana wenyewe, awachie vijana wafanye kazi, amwache mtoto watu pale afanye kazi. Mimi namshauri Ally Kamwe, kama anahitaji kuongea abaki kwenye tasnia ya mpira. Kama Manara bado anaendelea kuwepo ndani ya Yanga, mimi namshauri Ally Kamwe arudi kwenye tasnia yake ya habari,
Kwamba atoke.
atoke. Mimi namshauri kwa ushauri wangu, atamchafua sana.
Umuone akipoa
Nakwambia atamchafua. Mimi namjua huyu. Akimshindwa kikazi atamchafua, lazima atamchafua. Atatumia mbinu hiyo, atamchafua. Mimi namfahamu Manara. Kwanza Manara ana choyo. Umeelewa eh? Lazima atamchafua na lazima ataeka bifu naye, watakuwa na bifu lazima. Mimi namjua, lazima ataeka bifu naye. Manara ndivyo alivyo.
Ndio kina Nugazi, kina Bubule Mondolana na Manara.
Ala. Kwani wale vijana wote wameenda wapi? Usemaji wa sasa hivi unahitaji nguvu kubwa, unahitaji afya. Yaani usemaji unahitaji afya. Usemaji wa sasa hivi unahitaji elimu. Hivyo angalia elimu za hawa wasemaji wote. Hashim Ibwe ana digrii 2 za uandishi wa habari. Ukija Ally Kamwe naye ana digrii za uandishi wa habari. Ukija nani Ahmed Ally ana digrii za uandishi wa habari. Manara ana nini? Hiyo elimu ipo.
Manara anatumia promo tu ya mdomo.
Sasa hiyo sio special hiyo.
Special
Kwamba anaweza kuzungumza jambo kwenye meza tu, alafu nchi ikatikisika.
hakuna. Alikuwa anazungumza kipindi kile wakati Simba iko ya moto. Simba ilikuwa hitaji hamasa kubwa, ili nishalizungumza. Na ndio mpaka nikawa namuasa mdogo wangu Ahmed Ally, tunapoizungumzia Simba tukikosoa, wewe tulia, tukutengenezee timu ili utulie upate raha. Umeelewa? Ndio Manara kipindi kile Simba ilikuwa na uwezo wa kufanya chochote on the pitch, away na home and away. Hivi Simba ilikuwa inahitaji hamasa? Yeye alikuwa anaongea tu. Lakini angalia watu wanaojua kufanya hamasa. Angalia mtu anayeongoza kwa hamasa barani Afrika ni Ahmed Ally. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Simba imepotea, Simba ina hali mbaya, lakini bado stili ana uwezo wa kuwaconvince watu wakaelekea kuujaza uwanja. Umeelewa? Simba imepoteza makombe ya ligi. Simba imepoteza makombe ya FA. Simba imepoteza mpaka sifa zake kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini still bado Ahmed Ally anarudi anawaconvince wana Simba, twende tukaujaze uwanja, na anafanikiwa. Umeelewa?
Kwa Ahmed Ally ni kiboko yao.
Ahmed Ally sio mchezo. Kwanza mbunifu. Wewe niambie kitu alichokibuni Manara. Nakupa vitu alivyobuni Ahmed Ally. Ahmed Ally amebuni kispika. Ahmed Ally amebuni uzinduzi wa jezi Kilimanjaro. Juu ya mlima Kilimanjaro ni Ahmed Ally.
Kibegi tu.
Ahmed Ally amebuni kibegi. Kwanza kitendo cha kuipeleka timu jezi mlima Kilimanjaro ni ubunifu tosha peke yake. Kwanza ana faida kubwa sana kwa taifa. Ameutangaza utalii wa taifa Ahmed Ally.
Mara mikumi.
Umeelewa? Ahmed Ally amebuni Mikumi, jezi imeenda kuzinduliwa ndani ya GSR Mikumi. Ahmed Ally. Ahmed Ally amegundua kispika Ahmed Ally.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi Ahmed Ally. Hamasa hizi.
Yeye ndo mtaalamu.
Yeye ndo mtaalamu kutembelea matawi mpaka tawi. Ahmed Ally. Ahmed Ally amebuni tena mabonanza. African Football League tulifanya bonanza pale la matawi.
Bichi.
Beach. Jana mwejuzi Mwembe Yanga. Watu wamecheza mpaka finali, unakabidhiwa tuzo nini kila kitu. Ni Ahmed Ally. Umeelewa? Ahmed Ally ni mbunifu, amebuni vitu vingi. Ahmed Ally anatengeneza majina ya wachezaji. Leo unapozungumzia Mutale anaitwa SGR. Umeelewa? Unapozungumzia yule mwamba nani Mukwala. Ni jitu ambalo linapiga vichwa aliruki. Ni Ahmed Ally. Mpaka staili ya uongeaji zile nini watu mpaka wanamuiga kwenye mitandao ni Ahmed Ally. Manara ya kikaka hivi, kaloboti. Anapiga kelele. Yaani unaongea mdomo, vitendo hana. Hana viashiria, hana ubunifu aina yoyote. Niambie kamebuni nini? Mwamba wa Lusaka ndo anacholingia Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka ni Mpenja, sio nani, sio Manara. Mpenja ndio aliyomtunga jina Chama akamuita Mwamba wa Lusaka. Nusu mtu nusu chuma. Onyango ameitwa na nani? Na Mpenja. Majina yote ya wachezaji ni Mpenja. Umeelewa? Hana alichokibuni. Nipe kitu alichokibuni Manara.
Style ya kutambulisha wachezaji kwenye matamasha. Yes, ndio mtu wa kwanza. Simba alikuwa yuko peke yake kwenye matamasha.
Kwani Simba Day imeanza na Manara?
Kwenye kutambulisha
Wache Simba Day imeanza 2008.
style ya utambulishaji.
Nisikilize. Staili ya utambulisho. Wachezaji wa Simba walikuwa watambulishwa.
Yeye ndo kati ya nakshi.
Staili si ile ile, nakshi zipi?
Sio anafunga wachezaji viatu nini zile.
Sasa kumfunga mchezaji viatu ndio ubunifu.
Baba Chama, si umeona kazi?
Ndio ubunifu, huo ubunifu.
Sasa simlete mzungu mwenyewe trend hapa Ahmed Ally.
Ubunifu kufunga mchezaji viatu, ameanza kufungwa nani? Coutinho na Klopp. Coutinho anafungwa viatu na Klopp.
Liverpool hiyo.
Coutinho baada ya kupiga chuma na Arsenal mita 38. Klopp anamwekea goti, anapiga goti mzee wa watu anakunja suti. Nani? Coutinho anaweka kiatu chake pale anakifunga. Alikuwa kiatu kimefunguka. Piga mashine mpaka kiatu kiliruka kile. Anakuja anavaa kiatu nani Klopp, Jurgen Klopp anamwekea nini mguu, Coutinho anakanyaga hapa, mwamba nani kocha yake anamfunga, katembelea na hiyo.
Manara akatembelea hiyo. Ah, kumbe sio ya kwake.
Umeelewa? Hana alichobuni. Kabuni nini? Manara. Ila sasa hivi anatafuta kiki kwamba nitatokaje, maanake kashaingia kwenye tasnia hii na kakutana na vichwa, kakutana na watoto. Wewe picha linaanza Ally Kamwe, umeona Ally Kamwe kitu alichobuni juu jana. Unaona umegundua jana kile kitu.
Anatoka anaingia.
Yaani anatoka anaingia.
Attention ile kiki.
Yaani ile tension. Na yeye aliiga. Alipofunguliwa akasema, "Oh, mimi sitaki masuala ya mpira, kwanza ujue kashaishiwa arudi huko." Yeye alisema kabisa, alijua kabisa hapa shughuli pevu kwenye usemaji.
Usemaji unahitaji afya. Naingiaje? Alisema mimi sitaki masuala mpira, naenda kwenye nini? Nampata Kishki. Umenielewa? Kaona ile kiki ya kwamba naachana na mpira naenda kwenye dini. Waislamu hatujarespondi na wengi tulirespondi negative. Umenielewa? Wewe ushindane na Kishki. Usituletee mambo yako ya mpira kwenye dini. Huko hatutaki, tulicomment. Ndio akaona Waislamu wako hayo. Karudi wapi? Mimi nina uhakika huyu atarudi kwenye siasa. Na siasa ndio vile vile, jukwaa la siasa hatoliweza. Jukwaa la siasa linahitaji afya. Ndio maana unaona kuna baadhi ya viongozi huwa wakiwa katika nini? Katika kampeni huwa mpaka wanaanguka, wanazimia. Afya, unatakiwa afya yako iwe sawa. Ndio usemaji wa sasa hivi. Ndio maana unamuona Ahmed Ally wiki nzima Ahmed Ally anazunguka. Hii wiki ya tatu yuko fit.
Yuko fiti.
Ana uwezo. Tulitoka naye sisi hapa kwa miguu tawi la Karume hapa mpaka Nevada kwa miguu na Ahmed Ally, na anacheza Kigoma hii. Wewe kumwona Manara anacheza hivi. Ukimwona Manara akacheza, walienda na Mo kipindi kile wakati Diamond anazindua ile nyimbo. Umeelewa? Ndio Manara anacheza ndo anarukaruka mule mule ndani. Lakini huwezi kumchukua Manara ukazunguka naye hamasa za mtaani. Shehe, vinahitaji afya. Kazi na afya, kazi na umri.